Wewe mwanangu ni mbaya, mumeo mbaya na wewe ni mbaya, hakuna hata mwema hapo. Lakini kumbuka kwamba wewe na mumeo ulivyomleta kwetu Mkutingome, ukaja kunitambulisha kama huyu ndio mume wangu alionioa ila harusi, nilimnyenyekea kwa muda wote mliokaa pale. Mimi ninaondoka, lakini kitakachokukuteni wewe mtoto, hasa hasa wewe mtoto, utalia na Mungu wako. Mimi sina lazi na wewe.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, nipate amani ndani ya nyumba hii. Kwangu kama sio kwangu, kila ukuta unaniona kama si wa nyumbani. Wawatakiwi ndugu zangu, na hapo ndipo moyo wangu hupasuka taratibu. Duni hali yangu, nasimama katikati ya mapenzi na lawama nzito. Familia ya mke wangu hunifanya nione dunia chungu kama kinywaji kisicho na sukari. Mbele na sekeseke kwa majirani zangu, dukani na kwa rafiki zangu, kila mtu anasikia na bado najaribu kuvumilia, nikisali usiku upite bila kelele.
Mama, naona umepokea hela hapa kutoka kwa shemeji ya nauli mle tuondoke. Alikwambia na mpango wa safari hapa nani? Yaani mimi Adela sina mpango wa kurudi kijijini kwa sasa hivi. Nyinyi kama mnaenda ndugu zangu nyinyi nendeni. Mimi niacheni hapa hapa. Uone sasa nimeanza kunawili. Afu ndio tena kijijini nikapiga jembe. Sio kweli ndugu zangu, ninyi nendeni, safari njema.
Adela, hivi unaniona mimi mjinga eh? Mimi ndio mama yako wa kwanza kuliona jua. Ile hela mimi nilichukua tu, hayupo atakayeenda kijijini Mkutingoma hata mmoja, kwa sababu siku za nyuma nilimwomba hela shilingi 50,000 kwa kila wiki anipe kwa ajili ya kaka yako Desamo, hajatoa. Kwa hiyo hapa tutabanana hapa hapa, yaani hayupo atakayeenda kijijini. Mwanangu Desamo, naona ulinuna. Safari ni bado ndio kwanza mbichi. Tunaanzaje kwenda kijijini wakati hata mafanikio wewe bado hujafanikiwa eh? Ile ndoto yako tayari si bado eh? Yaani hapa unakaa mpaka ile ndoto yako ya kuwa wewe uwe na kazi, uwe na pesa, ujenge, uowe mwanamke mzuri, ufanikiwe.
Halo Kalape. Nilikuwa nakwambiaje kakaangu? Naomba urudi nyumbani sasa hivi, shemeji yenu ametoa nauli mrudi nyumbani. Kwa hiyo nakuomba kakaangu urudi sasa hivi, yani bila kuchelewa. We njoo tu bwana, mwingine utajua huku huku. Kakaangu, yani hivi ninavyokata simu na wewe ushafika hapa. Haya kakaangu, haya sawa. Hatimaye Mwenyezi Mungu leo amesikia maombi yangu. Mume wangu anaenda kuutua mzigo wa ndugu zangu. Leo nitaenjoy na mume wangu.
Ile hela mimi niliichukua tu, tena hii hapa hii. Hela hii nimeichukua kwa ajili ya wewe, 50,000 kesh. Umeiona? Umeiona mwanangu? Unaona? Unaona? Pale alinipa shilingi ngapi? 50,000 na hii ndio 50,000. Hapa anzia na hii kwanza, ilinde mfuko wako. Hizi 40,000 ninakuwekea. Ukikiona kitu chochote huko nje utaniambia baada ya kumaliza hiyo, utaniambia nakupa, tutumie hii kwa wiki kwa ajili yako, sawa?
Mama, mimi naomba hata 5,000.
Adela, kila siku nakwambia uolewe, lakini hutaki. Sasa hii hela we haikuhusu. Hii hela ni ya kaka yako.
Naomba.
Nilimwombea kaka yako kwa sababu huyu atapatia wapi? Lakini wewe unaweza ukamnani hata dada yako akakupa 1,000 2,000, huyu atapata wapi?
Huo upendeleo tu mama.
Basi baba, sikiliza, usijisikie unyonge. Wewe upo pamoja na mimi.
Dalali Hasani.
Mpaka raha.
Mbona umefurahi sana?
Ah, sasa nisema furaha mchezo.
Yaani toka huko na kusikia huko na masongi tu masongi.
Ulinisikia kule ninapotambana chaki napiga misongi?
Nimekusikia.
Misongi nginja nginja. Kama taraka.
Mie.
Wewe si uliona ulinisikia kule wakati na flow na chaki mpaka nafika hapa songi nililokuwa nalipiga?
Nimekusikia vizuri.
Taraka nginja nginja. Tuliokuwa tukigombania yamekwisha.
Yamekwisha.
Mbwa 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 mbwa.
Mbwa.
Ni mimi huyo.
Haya, nipe siri ya hiyo furaha yako.
Asili ya furaha yangu mimi ni Levola. Eti Levola. Nini? Siri ya furaha yangu mimi nilikuwa na donge, kitu kimenishika hapa.
Hapa.
Donge.
Wenyewe wanasema sijui kisukudu.
Kisikudu makudu bela. Kilikuwa hapa kimakudu bela.
Kwa hiyo kimetoka.
Kimetoka nakwambia, au tuseme yani kama nimetema nyongo.
Umekitapika kwa kifupi.
Ni umo umo nimekitapika. Na unajua ukishatema nyongo tena manake unakuwa moyo
Mzima, mwili baridi.
baridi. Sasa mimi nyongo si manjano.
Hai. Ndio.
Mimi nimeyatoa nyumbani manjano. Haya hapo tena manjano.
Mwepesi.
Mwepesi.
Bwana.
Kama sponji. Yaani raha.
Yaani unajua ulivyokuwa na furaha mpaka nakuonea donge mwenzio.
Nionee donge, nionee macho. Kwanza wewe nanda?
Mimi naenda kwenye mizunguko yangu. Si unajua mjini tena.
Una mizunguko gani?
Wewe naye sasa nataka nikupe siri. Wewe siri tutamalizana kwenye nyumba tu.
Lumbiza, nani asiyejua kama wewe mamlaka ya mapato?
Ah, hizo shida zenu. Msinikalili. Na mishemishe zangu zingine.
Sasa kamata Karume huyo.
Sio Karume huyu.
Afu hujawahi kufanya uchunguzi kwenye jelo kumbe.
Ni yeye.
Ni yeye.
Ndio, Karume huyu.
Wewe ulifikiri nani?
Nyerere.
Nyerere. Huyo rafiki yake waliochanganyaga wote udongo, love story ya Tanganyika na Unguja ile. Haya sasa hiyo utachagua mwenyewe kama utakula kioda, juisi, utanunua popcorn, utataka kuangalia movie ununue bando.
Kweli.
Yaani matumizi ni yako, khiari ni yako.
Siamini macho yangu, jelo.
Amini wewe sio TID, amini tu. Basi haya.
Yaani hapo ndo nimeamini kwamba wewe umefurahi.
Haya.
Wewe lako haitoki wewe.
Asha, yani niko na furaha sana. Unajua bana wenyewe wanasema kama umekala sehemu muda mingi, upepo hapana kwenda bie, unabadilisha tena upepo. Esha shimona nimekala Kongo kule. Kongo kule mambo yalikuwa yanaenda hivi. Yanapita pembeni tu vibaya vibaya. Mmeniambia tu njoo Tanzania huko, nimekuja huko Tanzania fresh kule. Tumetoka kule tosha mkaniambia tu nije huku da. Huku toka nimekuya huko hapana kupata bana muziki ambao banaisha kunipa njia ya kuisha mimi kukaa katika fashion ambayo naitaka. Nakutana na vitu mingi ambavyo bana huko ambao tunaenda huko nani huko tunaenda kushinda pata marafiki. Huko marafiki anapata huko naonyesha sasa kama niko na mavokalish. Sio unakaa sehemu hiyo mpaka uko na mipango hapana kwenda. Hapo mabendi hapa wanalipa mashauri tu ambayo wanakuwa na mavoko au mabaa sijui wananipa mashauri. Yeah.
Kaka Lape. Naona umeshafika, upo tayari kwa safari.
Niko bia basi bei moja tu.
Umependeza kaka yangu.
Sasa hivi toa makasi.
Sasa mama, hela hapa nitakula njiani na ndugu zangu.
Asante.
Sawa. Lakini kaka Lape ameshajiandaa, yupo vizuri.
Mbona nyinyi mpaka sasa hivi hamjajiandaa? Sioni mabegi, sioni mwelekeo wowote.
Mama, hivyo ulifurahia sana sisi kuondoka eh? Eh? Haondoki mtu hapa. Kwa sababu hao ndugu zako wote hawajatimiza ndoto zao.
Lakini mama, si tumekubaliana vizuri na mume wangu akatoa nauli na mimi nikawa nimeenda ndani kujiandaa ili nije niwasindikize. Sasa nashangaa maamuzi haya yamebadilika ghafla au?
Ile hela ni mumeo nilimwombaga siku za nyuma za matumizi ya huyu kaka yako Desamo. Sio, mnielewa? Nilimwomba 50,000 anipe kwa wiki kwa ajili ya matumizi. Hakunipa. Hapa haondoki mtu. Kwa sababu hao ndugu zako hawajamaliza ndoto zao. Huyu kaka yako Desamo ana ndoto atafute kazi yenye mshahara mzuri, afanye kazi, ajenge, aoe, akae hapa hapa mjini.
Huyu Bonge? Ona Bonge, kama ndoto yako bado haijakamilika, rudi uende ukalale tena.
Wewe Lape, shika adabu yako. Huyu sio Bonge, huyu kaka yako. Kama hutaki kumuita kaka, muite Desamo. Sijui unanielewa? Alafu hayo maneno sio ya kumwambia kaka yako. Na ninavyoongea mimi, usitie neno kama hilo. Sasa basi, na huyo ya Adela, huyu ana ndoto aolewe hapa, abakie na wewe. Na yule kaka yako Lape, mambo yake ya studio hayo, hajapata kazi bado. Inatakiwa apate kazi na wenzake huko, awe na maisha yake. Hapa tegemeo la kuondoka nitaondoka mimi peke yangu. Ili nyinyi wote wanne mtakachopata mnanitumia mimi kijijini kule Kutingome. Sijui unanielewa?
Basi sawa mama. Naomba basi ile hela alikupa mume wangu ili mradi nikaeke akiba ili tusikoti hapa siku mbili tatu.
Mama, ile hela ilikuwaje unajua? Mumeo siku za nyuma mimi nilimuomba hela kwa ajili ya matumizi ya huyu kaka yako. Tena nilimuomba anipe 50,000 kwa wiki. Hakutaka kunipa. Lakini nilipopata bahati kupata 50 ile ile ambayo nilimuomba siku za nyuma, ile ndio imeshakuwa matumizi ya huyu kaka yako. Na hii hapa ndio umeongezea. Katika hiyo 50 nilishatoa 10,000 nimempa kilinda mfuko. Hapa nimebakia nimemuhifadhia 40,000 tu. Na hii hapa itakuwa 45. Kwa hiyo ile hela mimi siwezi nikakupa. Hiyo ya akiba mlioweka ambayo mngefanya nyinyi chakula, nenda kachukue, uende sokoni tupate kula. Ete unakubali nitoe hela yako? Mama, unakubali tuondoke? Sasa. Lape na wewe?
Hivyo mimi kama ila mimi hata jai sasa.
Eh? Wewe kivyo vyote vile.
Kama ndege tu mtu yote nakaa.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu.